Hata saa hii unasikia madaktari wamegoma, wengi wao wamegoma juu wako na machemistry kwao. Mtu ako na chemistry mbili town. Wewe ukigonjeka huko upelekwe dispensary, unaambiwa enda chemistry fulani ndio dawa iko. Sasa tutakuwa tunahangaika na serikali ilisema msaada na dawa ni ya bure, hospitali ni ya bure, dispensary ni ya bure. Sasa sisi tunashindwa kila mahali tutakuwa tunahangaika. Kama Kayole mwenyewe alisema atatushughulikia, mpaka wa leo hii hajashughulika. Hii ni barabara ya Kaosh hii barabara, ukiangalia hii barabara hii inafaa iwe na mara mpaka huko. Pesa ya mara waliweka mfuko wakakula. Pesa ya kutengeneza soko hii, ndio soko hii ya Isiolo hii ya mtumba na ya mandizi. Soko ilipeanwa pesa ya kutengeneza haijaitengenezwa. Stadium ndio ile iko pale. Mpaka wa leo hivi vijana wetu wako hapo, wako na matalent ya kucheza mpira, ya kufanya zoezi, lakini kiwanja iko na haijawahi tengenezwa. Pesa inatolewa milioni 20 ya kiwanja inakuliwa na makina na wale ma big fish. Governor anapata pesa, hajawahi toa hata shilingi milioni 1 aseme hii ni ya watu fulani, yeye ni ya watu yake. Siku hizi tulichaguana, inasemekana tunachagua watu yako, kumbe unachagua kabila yako ndio nyoka.
Kaunti ya Isiolo, tafadhali sana tunaomba madaktari mnagoma. Hospitali ya Isiolo imekuwa chafu, mochari hakuna, watu wanakufa wanarushwa kwa maji. Tunaongelea kusema ukweli ndani ya Isiolo, Bwana Ruto, tunaongea ukweli. Isiolo hospitali ni kidogo, mochari hakuna, watu wanashikwa wanazikwa na gunia. Nasema ukweli kabisa, Isiolo unawekwa ukiendea mtu wako ameoza mwezi 3, hata wanakimbia. Mochari Isiolo hakuna. Isiolo kanyumba ni kidogo. Tunaomba serikali itafute boma kubwa, watengeneze mochari kubwa na mochari safi.